Kisha tunaambiwa serikali iko sawa. Ni sawa, sio sawa? Ni mbovu, sio mbovu? Serikali ya upuzi, si ya upuzi? Wamama wetu wakiamka. Jambo nyingine, serikali imetunyanyasa. Wamehakikisha vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, wazee hawana kazi. Ukienda kwenye hospitali afya sio nzuri. Kisha wanaona ya kwamba hiyo haitoshi, anasema haitoshi, alafu ana import Ebola kutoka nje anawaletea hapa. Vijana ria, wazee tibim, mtakubali na mtakubali? Ni ungwana si ungwana? Ni upuzi si upuzi? Tunataka tulainishe hii nchi. Sisi kama mavijana tukikuwa hapa pia na Orengo na Osotsi na Sifuna akiwa hapa, nikiwa hapa, viongozi wakiwa hapa, Patrick akiwa hapa, tunataka tulainishe Kenya. Tunataka tulete mabadiliko Kenya. Tunataka vijana wetu wapate kazi Kenya. Tunataka wamama yetu wawe na hope hapa nchini. Kwa hivyo kuanzia leo, siku ya leo, tumeamua ya kwamba hatutaogopa. Hatutaogopa kuitisha haki yetu. Hatutaogopa kupigania Wakenya. Hatutaogopa kuambia ukweli. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo hai, wamama mwe. Nachukua hii nafasi kukaribisha Mheshimiwa Kimilu, karibu kutoka Kaiti.
Haya, harambee! Harambee! Mimi nina mengi ya kusema. Tumekuja hapa kama Linda Mwananchi na tumeungana na viongozi wengi sana, kwa sababu vile mnajua sisi kama jamii ya Wakamba lazima tushikane. Mwenye alikuwa anasema Linda Mwananchi hawezi kukutana na viongozi wale wengine, tunamwambia tuko hapa na lazima tushikane na akina Kalonzo na wale wengine ndio tubadilishe uongozi. Kasongo ametuambia hatuna ajenda, lakini ajenda ya Kasongo ni kupandisha mafuta. Ajenda ya Kasongo ni kuua vijana wetu. Ajenda ya Kasongo ni kuhakikisha Ebola imekuja hapa Kenya. Kwa hivyo ndio tumalizane na Kasongo, kwa sababu Kasongo ameshindwa na kazi. Mimi nataka kumpatia red card. Harambee! Kwa hivyo tumpatie hiyo serikali red card kwa sababu ameshindwa na kazi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.
Nachukua hii nafasi kukaribisha mheshimiwa wenyu, mheshimiwa mpendwa, Mheshimiwa Mule, karibu.
Haya. Haya, bunifanye mkono hivyo, nifanye mkono hivi. Na huko nyuma, na huko nyuma. Vijana tuliza, vijana tuliza vuvuzela na firimbi. Hapa tumebeba maneno mazito mazito. Na lazima tafadhali tuliza, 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 tuliza. Hapa tumebeba maneno mazito mazito. Na nataka tuamue kwa kauli moja kutoka Machakos. Linda Mwananchi Finance Bill 2026 inasema hivi, mwananchi wa kawaida, ukitoka nyumbani ukuje uingie Naivas, unanunulia watoto wako chakula, hiyo chakula imeongezwa VAT. Ukifika kwa till, hiyo chakula, ukilipa hiyo chakula kupitia M-Pesa, hiyo M-Pesa inatolewa ushuru Ya another 16%. Mtakubali kweli? Hebu nione wale tunakataa double taxation, double taxation.
1 2
Ya pili, kwa nini tunakataa finance bill?
1 2.
Kama wewe unaishi kwa nyumba ya kukodisha, hiyo nyumba, mwenye nyumba katika finance bill anaambiwa alipe 30%. Kwa hivyo finance bill ikipita, kodi ya nyumba Kenya mzima itaenda juu. Kasongo anajali mambo nyenye, ajali wananchi wa kawaida. La mwisho, hebu waulize watu wa Machakos, niwaambie ukweli nisiwaambie? Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Jamaa ameangalia, ameishiwa, anaongea na Trump, anaambia Trump wale Amerika wako na Ebola alete hapa, akalipwa 1.7 billion. Nyinyi watu wa Machakos mnataka Ebola iletwe Kenya? Hebu nione kwa mkono wale wanakataa Ebola isiletwe Kenya. Kwa hivyo Kasongo must, Kasongo must, Kasongo must, Kasongo must. Mungu awabariki watu wa Machakos, na hii ndio mwanzo wa kukomboa Kenya. May God bless you.
Waheshimiwa, kwa unyenyekevu, watu wako wengi sana, na waomba ukipewa nafasi sema jambo alafu tuendelee mbele. Leta hiyo microphone nyingine hapa. Meanwhile, microphone ikiletwa, tuko na kiongozi wetu kule bungeni, Mheshimiwa Robert Mbui, karibu.
Harambee! Harambee! Mbaito ndawa ya obacha yembwale nini tiowo. Na tumwabane kenda tuthochaeni maito. Na anataka kukomboa Kenya. Linda Mwananchi wamesema wanataka kukomboa Kenya. Mimi nataka kusema timu ya Wiper, timu ya Linda Mwananchi, sisi wote tunasema ni one. Tunasema ni one. Na mimi nikimaliza nasema hivi. Najua mumesikia ati kuna watu wanataka kuleta Ebola. Mimi nawaambia msilete Ebola Kenya. Hatutaki Ruto ashikwe na Ebola. Tunataka Ruto akuwe hai. Ndio 2027 mwezi wa 8 tarehe 10 tupeleke yeye wapi? Tupeleke yeye wapi? Harambee! Karibuni sana Babu Owino and team.
Asante sana, asante sana. Naona wanatambua Comrade James Orengo, naona wanakutambua wewe, ndio utatumalizia hapa. Aya, nachukua nafasi kukaribisha mheshimiwa.
Ya mafuta kufika Kenya ni 125 shillings. Bei ya mafuta kwa petroli, diesel kufika Mombasa ni 125 shillings. Halafu unauzia Wakenya 230 shillings diesel. Hiyo inafaa kweli? Waweze kununua mafuta kwa bei rahisi. Na sababu jamaa amekataa kutusikiza, lazima aende nyumbani, sivyo? Ili bei ya mafuta ishuke, Ruto must. Ili bei ya unga ishuke, Ruto must. Ili bei ya sukari ishuke, Ruto must. Haya, samani. Ili tupate karo ya shule kule kwa university, Ruto must. Sema harambee. Jina langu ni Mawathe, asante.
Sasa tunaenda kule Nairobi tena, tuko na mrembo wetu mmoja ambaye tumetembea naye hapa, Pauline Njoroge.
Mbaitwa Masako mweyaseo. Mweyaseo. Sasa huyu jamaa anaitwa Kasongo na watu wake wakiamka kila siku ni kutukana jamii ya Wakamba na kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Anasema Kalonzo hana track record. Track record ya Kalonzo Musyoka inajulikana. Hakuua watoto. Kalonzo aliua watoto. Kalonzo aliua vijana wetu. Kalonzo alituletea Ebola. Kalonzo aliiba mali ya umma. Kwa hivyo sisi tunasema, tunauliza kiongozi wetu Edwin Sifuna washikane na Kalonzo Musyoka watupatie mwelekeo, na sisi wote ni one term. Sisi wote ni one term.
Haya, nataka tusikize kidogo. Haya, sasa tunaenda Taita Taveta, the incoming governor wa Taita Taveta, Mheshimiwa Mwashako, karibu mwesh.
Machakos hoye! Machakos hoye! Harambee! Mimi nimekuja hapa Machakos, nimeleta salamu za watu wa Taita Taveta, na nyinyi mnajua mko na watu wengi wenu Taita Taveta. Sasa kule Taita Taveta wanasema one term, hapa Masaku mwasemaje? Hebu nione one term, one term, nione. Asante. Yangu ni moja. Shida za Kenya ziko nyingi sana, hatuhitaji kuongezewa shida nyingine yoyote. Ndio maanake tunasema Ebola tusiletewe ndani ya Kenya. Ndio tunasema finance bill must fall. Wangapi wanasema finance bill ianguke? Wangapi wanasema finance bill ianguke? Mimi nimalize kwa kusema kwamba tumebaki mwaka mmoja, miezi 2 na siku 10. Kasongo aende wapi?
Asante sana. Tena tunarudi kule Bungoma. Tuko na mheshimiwa moja gangari sana. Huyu mheshimiwa anateseka bunge na anateswa bunge, lakini ana nguvu sana. Mheshimiwa Jack Wamboka, hawakuwezi, ongelesha wananchi wako.
Haya, watu wa Masaku, hamjambo? Hebu nipatie alama.
United shall never be divided. Kwa hivyo sisi
Moja tu, dakika moja tu, Mheshimiwa Orengo. Mkutano ya Linda Mwananchi haiwezi. Mheshimiwa Orengo.
Jeshi la Linda Mwananchi hoye! Jeshi la Linda Mwananchi hoye! Wangapi wamependa Babu Owino hapa nione? Wangapi wamependa Sifuna hapa aone? Wangapi wamependa Osotsi hapa? Na mimi kama James Aggrey Bob Orengo nitafanya kazi usiku mchana, tuone ya kwamba Ruto amerudi nyumbani. Serikali ya Ruto ina laana. It is a condemned government. Makau, asante sana, tunakuombea mema na tunaona in 2027 serikali itakuwa ya Linda Mwananchi na wenzetu ambao tunaungana pamoja. Machakos oye! Machakos oye! Asanteni sana. Sasa ninamwalika Deputy Party Leader ya Linda Mwananchi, Bwana Godfrey Osotsi. Karibu.